Hello, hello guys. I hope mko poa. Welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni subscribe. So guys, the girl you are seeing on the screen anaitwa Rita Waeni. Guys, huyu dem mnamuona kwa screen anaitwa Rita Waeni. Kwa wenye hawajui Rita Waeni ni nani, kuna hiyo kisa fulani ilitokea side za Roysambu TRM kwa Airbnb ambapo msichana aliweza kuuliwa na mwanaume Mnigeria akakatakatwa mwili wake into pieces, like akakatwa miguu kando, inakatiwa huku juu, miguu mbili kando, akakatwa kichwa, jamaa akadisappear nayo. So this is the lady, familia yake wameweza kuidentify the body and then wakaelezea story venye ilikuwa na wakapeana picha za huyo msichana. Guys, imagine this beautiful young girl anauliwa tu na mtu hivyo bure. So ilitokea huyu msichana aliitwa, according to venye family imeeleza, the dem aliitwa like date na boyfriend wake. The guy alikuwa boyfriend wa huyu dem. Sawa, walikuwa maboy, wapenzi and then family walisema msichana wao na huyu jamaa walikuwa wamemeet for the first time. This was the second round. Okay, so dem akasema anaenda, akaenda kwa kina dem ni Syokimau, wenye mnajua Syokimau Nairobi. So akaenda Roysambu on a date. Venye alifika huko, family wakaelezea wakasema Rita Waeni aliweza kutuma messages nyumbani akiitisha pesa. The guy alikuwa ana demand for half a million, 500,000, like 5,000 Kenya, 500,000 Kenyan money. Jamaa alikuwa anaitisha half a million. So akasema hizo pesa zitumwe within 24 hours. So family wakafail kuambia serikali ama kuripoti kwa serikali na wakafail kupata zile pesa, na ndo dem akaweza kuuliwa. The family also said that even after dem kuuliwa, jamaa bado alikuwa ana request pesa ndo aweze kusema mahali kichwa ya demu iko, like alificha kichwa ama alipeleka kwenye hatujui. You know, kuna hizo some rumors zinasemanga that wa Nigeria wanauanga watu ama wanachemsha kichwa wanakunywa supu yake. Tumeona hata kwa mitandao kuna hiyo sijui zinakuanga uchawi ama ni nini. Those people, some of them eat human body, wanakulanga binadamu, like they boil your kichwa yako wanakunywa supu yake. Kuna hizo rumors na pia kwa mitandao those things huwa zina circulate sana, kwanza sana sana pale kwa TikTok. So even after kuua msichana, the guy was also requesting for money from the family. Babake msichana akasema hawakufanikiwa kupata zile pesa na hawakumake kuripoti cause walikuwa wanadhani wakiripoti ndo life ya msichana wao itakuwa kwa shida, but kukatendeka venye kulitendeka, akauliwa, body parts zake zikatupwa kwa dustbin na jamaa akadisappear. This girl guys, mwenye mnamuona hivi, a very beautiful young girl, ni Mkamba by the way, she's so cute and young. Huyo dem alikuwa student JKUAT na alikuwa mwaka wa mwisho, like alikuwa fourth year JKUAT. She was a student, alikuwa fourth year, alikuwa anamalizia university. Alikuwa anamalizia university and then nimeona watu wakisema oh, kituite kijiko kijiko, msichana alikuwa anajiuza. No guys, no guys. Familia ya huyu msichana imesema hakuna siku Waeni alikuwa analala nje, like Waeni hajakuwa yule msichana ako na matabia mingi mingi according to the family ama according to the friends. Wakasema wakati Waeni alipata mpenzi alikuja akaambia wazazi, like alikuwa through sana na mamake na babake, so anything that happened to Waeni's life alikuwa anaenda anaambia wazazi wake. So hatuwezi sema ni yule mtu alikuwa anajiuzauza. No guys, tuache kuspread hate, tuache ku attack this innocent girl. Cha muhimu saa hii guys ni tuombee our kids, tuombee our generation. If you are outside there watching this video and you are dating someone, before uende hiyo date, tafadhali peana details za huyo mtu kwa wazazi. Okay, saa hii ni kubaya sana. Hata kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume pia and you are going on a date, tafuta someone you trust like your mom, umwambie.
Sana sana if umepatana na huyo mtu kwa dating app, unaweza kuwa we ni mwanaume mgenuine ukapate dem ndiye mbaya. Unaweza kuwa we ni demu mzuri mgenuine ukapate jamaa ndo mbaya. So if you are going on a date with someone mumemeet kwa dating site, kindly make sure umeambia mtu, and then ukienda usiende kwa ile silent place. Enda tu place kwanza iko open, kwa mna meet kwa open place. Hata guys, siku hizi hata heri muende kwa tule tu local lodgings, tule tudogo, cause hizi BNB kubwa some of them zinakuanga na kitu inaitangwa soundproof. Soundproof ni ile mtu hata ukipiga nduru ukiwa ndani, that sound ita circulate tu kwa hiyo room iishie hapo, manake kuna mashini na ambayo inazuia sauti kutoka nje. Zinakuanga kwa apartment kubwa kubwa, like nyumba mingi ziko na hiyo kitu inaitangwa soundproof. Those people wanaekanga soundproof kwa hizo room za my Airbnb, ndo ukikuja hapo na mpenzi wako mkilala, mkimake noise zenu zisitoke nje, kama maybe kumoan for example, zisitoke nje. Lakini ni hatari sana, manake pia mtu akiwa kwa shida ama anapopatwa na shida akiscream haezi sikika huko nje. Hata ukiwa kwa mlango side ya nje huwezi msikia. Mtu anaweza piga nduru apige nduru, but ile nduru imebakia tu pale ndani ya room. Hiyo kamashini kananyonya hiyo sauti kanaimaliza in a way that haiwezi toka nje. So if you are going on a date with someone mumemeet kwa dating site guys, tafadhali be careful. Imagine this beautiful girl, young girl mwenye kwanza amesoma vizuri sana akiwa mdogo. Imagine ako 20 years na alikuwa fourth year. Amesoma akiwa vizuri sana akiwa mdogo, wazazi wake wamesema this girl was the best. Hajai kuwa na tabia mingi mingi. Ni tu shetani aliweza kumufikia ama ni sijui niseme ni kumuattack that day, cause that Nigerian guy was a shetani, si eti mtu ni shetani. So we ombea generation yako as a mother or as a father, be through with your daughter. Let them know that they can trust you. Msichana wako akienda mahali anakuambia daddy ama mom, naenda mahali fulani, huyu ndo mtu naenda kwake, anakuachia hadi picha, anakuambia kabisa place yenye anaenda. Like nowadays no one to be trusted, guys. Tuombe sana, like Mungu ndo anaweza tusaidia. As per now kichwa ya huyu dem bado haijapatikana. Jamaa alishikwa but kichwa haijapatikana. Let's hope for the best. Akina tuombee sana familia ya kina Waeni. Those people are going through a lot. Imagine kuzika mtoto wako kama hana kichwa. Tuombee hii familia sana, Mungu aweze kuwapanguza machozi. Na tunapoombea hii familia guys, let's also pray for our own kids and our own families, si ndio? Yeah, thank you so much for watching and kindly make sure umesubscribe. Rest in peace, Rita Waeni. Bye.